Waislamu wa jiji la Mwanza na mikoa jirani ya kanda ya Ziwa wamealikwa kushiriki katika kongamano kubwa la hija litakalofanyika Jumamosi ya tarehe 16 Agosti mwaka huu katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Wito huo umetolewa na Shekhe wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke, wakati akizungumza na waandishi wa habari katika msikiti wa Abeid jijini Mwanza. Kongamano hilo linaloandaliwa na Ofisi Kuu ya Shughuli za Hija Tanzania linalenga kutoa elimu ya kina na hamasa kuhusu ibada ya hija, nguzo ya tano ya Uislamu, pamoja na kuhamasisha mshikamano wa umma wa Kiislamu.
Kwa hali ilivyo na mabadiliko ya hija ya kidunia, imeonelewa kwamba lazima biitha watoke waanze kuitangaza hija kama hija, kwa maana hija kama mnavyojua, ndugu waandishi wa habari, ni nguzo ya tano katika Uislamu, na umuhimu wake ni kwamba Mwenyezi Mungu ametutaka waende wale wenye uwezo. Sasa uwezo umegawanyika, kuna mwenye uwezo yeye mwenyewe anamiliki uwezo wa kwenda, lakini kuna mtu anawezeshwa. Sasa wote hawa wanaitwa wana uwezo. Kwa hiyo biitha wamekuja katika wana makongamano matano Tanzania, lakini tumepewa heshima mkoa wa Mwanza kwamba sisi ndio tutakuwa wa kwanza, na kongamano letu litafanyika tarehe 16 ya mwezi huu wa 8 saa 3 asubuhi siku ya Jumamosi katika viwanja vya Nyamagana. Wito wangu nikiwa shekhe wa mkoa mwenyeji wa tukio hili ni kuwaomba Waislamu wa mkoa wa Mwanza bila kujali madhehebu zetu, taasisi zetu, nawaomba kwa unyenyekevu mkubwa tujipange namna ya kuhudhuria pale Nyamagana. Tumeweka Nyamagana kuepuka kuweka ukumbini, mtu asije akasema labda patahitajika kadi. Hatuhitaji kadi, tunaziomba madarisi, zawia, umoja wa walimu, umoja wa wasoma Qur'ani, taasisi zetu zote za Kiislamu waje na wao washiriki katika jambo hili.
Mada zitakazojadiliwa zitahusu falsafa ya hija, dhana sahihi kuhusu uwezo wa kutekeleza ibada hiyo, umuhimu wa hija kwa Waislamu, pamoja na namna ya kuwashajahisha wenye uwezo kuwasaidia wengine kutekeleza ibada hiyo. Pia litakuwa na mafunzo maalum kuhusu maandalizi ya hija kwa mwaka 2026. Akielezea umuhimu wa ibada hiyo, Sheikh Kabeke amewataka watu wenye uwezo kuwasaidia watu wengine kutekeleza ibada hiyo.
Lakini yako maneno Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, yoyote yule aliyemiliki uwezo wa kuhiji na ikiwa hakuhiji, huyo mtu la maharumu, amenyimwa pepo. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa unasali, unaweza kuwa unatoa sadaka, unaweza kuwa unachangia na kadhalika, unahudumia yatima, lakini ikiwa umefikia viwango vya kupata uwezo wa hija na hukudiriki kwenda haji, wewe siku ya Kiyama ukifaa hauwezi kupata fursa ya kuingia peponi. Na wito wetu ni kwa watu pia wale wenye uwezo. Kuna watu wana uwezo, lakini wakati mwingine wanawashtukiza watu, imefika Ramadhani tu anamwambia nitakupeleka Maka. Sisi tunawaomba wale wenye uwezo nao wajiandae mapema, kuratibu mambo yao vizuri, kuchagua anataka kumpeleka nani, amwandalie utaratibu wake mapema. Ndio maana biitha inatoka kama biitha, haitoki kama taasisi. Yani hapa haitangaziwi taasisi fulani. Yani ujio wa biitha katika mkoa wa Mwanza na kulizindua hili, inakuja kuitangaza hija. Yani wanafanya ile amali inayotakiwa kwamba lengo letu ni kukuza namba ya Tanzania. Kule Saudi Arabia, Tanzania namba yetu tunatakiwa kupeleka kila mwaka mahujaji 25,000. Lakini toka uhuru wa nchi hii hatujatimiza hata 6,000. Kwa hiyo kimsingi unaona kwamba bado tunacheza kwenye 3,000, tukizidi sana 4,000, labda tunaweza tukafika 5,000. Kwa hiyo unaona bado iko kazi inatakiwa kufanyika. Ndio maana Biitha Tanzania Haji Mission wametoka sasa, wanaanza kuhamasisha na kuwaelimisha Waislamu umuhimu wa kufanya ibada ya hija.
Akizungumzia juu ya kongamano hilo, mkurugenzi wa Wakfu Amana na Hija kutoka Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana ya Zanzibar, Hajati Madina Haji Hamis, amesema kupitia makongamano haya wanatarajia ongezeko la Waislamu watakaoshiriki kwenye ibada ya hija mwaka ujao.
Makongamano haya tumeyaweka kwa sababu katika taasisi yetu tunayafanya kila mwaka, tunafanya evaluation kuangalia, lakini kila mwaka tukienda watu wanaongezeka katika asilimia ndogo sana. Hivyo tukaamua kufanya makongamano haya kwa kuakisi, tumehisi watu ama ukosefu wa taaluma ama kuna weakness nyingine. Hivyo tuna uhakika makongamano haya ikiwa watu waitaitikia ipasavyo, tutapata ongezeko kubwa la watu.
Na hii pia itaweza kuondoa ile zana ya siku zote tunapata mahujaji wengi wao wakifikia kustaafu kupata vile vinua vya mgongo. Sisi tunataka kuliondosha jambo hili. Kila tukihamasisha, tunataka tupate na wale vijana ambao kama ukiangalia nchi za wenzetu za Malaysia na wengine, unaenda hadi watoto wa miaka 18 wanaenda zao hija, wakati sisi watu wengi wanakuwa ni watu wazima. Kwa hivyo hapa tuna akisi katika nyanja tofauti, kwanza wingi wa watu, lakini pia kuweza kupata rika tofauti la watu wanaoenda hija. Rai yangu kubwa ya watu wa mkoa wa Mwanza ni kuweza kujitokeza, kwa sababu tuna mashehe tofauti ambao watazungumzia mada hizi. Mada ndio tunahisi ndio chachu ya kuwa wao hawaendi huko Maka. Hii wakipata elimu kuhusiana suala la mwanzo, kuhusiana na suala la uwezo, kwa sababu sisi tunajua katika Tanzania mkoa wetu wa Mwanza una matajiri wengi, lakini kwa nini hawaendi hija? Wakiweza kuja katika kongamano wataweza kuondoa ile dhana potofu ya uwezo ambao mashehe watawadadavulia na watawafahamisha nini uwezo, na tuna uhakika wakisha kupata elimu ile wataweza kuondokana na mawazo yao ya zamani ya kwenda. Si hilo tu, kuondoa dhana potofu ya matajiri kuenda hija mara nyingi wao, lakini waweze kuwasaidia. Kuna mashehe wa misikitini, kuna walimu wa madrasa ambao hawana uwezo, wataweza kuwasaidia ili na wao waweze kuenda kutekeleza ibada ya hija.
Mmoja wa waandaaji wa kongamano hilo, Dr. Slim Mohamed Mgendi kutoka Bithal Haji Tanzania, amewahimiza Waislamu kujitokeza kwa wingi kwenye kongamano hilo.
Na ilionekana ni kwamba tuna haja kama alivyosema Shekhe mkuu wa mkoa kwamba tusikae tukajiachia ili kuweza kuhamasisha Waislamu kwenda kufanya ibada hii ya hija. Ndipo tukaamua sasa kupitia katika mikoa yote ya Tanzania, na katika shughuli hii alhamdulillah, kwa mara ya mwanzo baada ya kuwa tumepata ridhaa ya viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa pande zote mbili, tuliamriwa kuja kuanza hii shughuli ya kuhamasisha hija kama ni baitha, sio kama ni vikundi vya hija, kama ni baitha Tanzania, tuanze katika mkoa wa Mwanza. Nini kilikuja mpaka katika mkoa wa Mwanza? Ni bahati iliyoje kwa mkoa wa Mwanza, kwa sababu tulipigania sana tuanze katika mkoa wa Tanga, lakini tuliambiwa tuje kwanza katika mkoa wa Mwanza kuwalingania Waislamu wa Mwanza ili nao watu wa Mwanza kuweza kuongeza namba ya kwenda hija. Mimi naambia Waislamu wa mkoa wa Mwanza ni kwamba hii ni fursa yao kubwa, ni fursa adhimu, na uteule huu uliofanyika, tungaliomba wajitokeze kwa wingi ili kuja kupata yale maelekezo, mabadiliko alivyosema Sheikh na mambo mengine, kwa sababu hija haipangwi na serikali ya Tanzania, inapangwa na serikali ya nchini Saudi Arabia, na imeleta maelekezo na kuna mabadiliko makubwa kama alivyosema Sheikh wa mkoa kwamba hija ifikapo mwezi 15 Shaban, ina maana harakati za hija ya mwaka huu hizo zimeshamalizika, na ifikapo mwezi wa tatu mwakani kwa mwezi wa nne watu wanatakiwa waanze kuingia nchini Saudi Arabia kwa ajili ya ibada hija. Kwa hiyo wakati upo kidogo, lakini mwepesi zaidi, na tunatakiwa tujitahidi sana kuwalingania Waislamu wenzetu kuweza kufanikisha na wingi kuingia katika harakati za hija.
Kongamano hilo la hija litafanyika Jumamosi tarehe 16 Agosti mwaka huu katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza kuanzia saa 3 kamili za asubuhi.